Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote. Sasa ile Bwana ni B kubwa, maanake mpaka Potifa alijua anayemfanikisha Yusufu ni Bwana wake, maanake ni Mungu anamfanikisha. Mpaka Potifa anajua haya mafanikio ya Yusufu, hizi baraka za Yusufu ni za Mungu wa Yusufu, ndio anafanikisha. Yaani maanake nini? Potifa alifanya tathmini toka ameingia Yusufu kwenye nyumba yake, vitu vimeanza kubadilika ghafla. Anashangaa nyumba yake tayari ghafla baraka zinaongezeka. Inawezekana kabla Yusufu hajaja ng'ombe walikuwa hawatoi maziwa. Alipoingia tu Yusufu kwa Potifa, ghafla ng'ombe zikaanza kutoa maziwa. Inawezekana kulikuwa na kuku hawatagi, alipoingia tu Yusufu kuku akaanza kutaga mayai. Nyumba ya Potifa ikageuka ghafla, ikabadilika, kukawa na baraka. Ndipo Potifa anasema hakika Bwana anamfanikisha, Bwana wake anamfanikisha. Na alipoona bwana wake Yusufu anamfanikisha, akamweka Yusufu juu, akampandisha cheo, akawa msimamizi wa nyumba yote. Kwa nini? Potifa aligundua huyu Yusufu sio wa kawaida, ana kitu ndani yake ambacho wengine wote waliokuwepo hapa nyumbani hawana.